Karibu tuangalie katika kurasa za mbele ya magazeti mbalimbali hii leo nini ambacho kimeandikwa ikiwa ni Mei 2, na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi. Kubwa, nyongeza mshahara na kikokotoo bado bado, ndicho ambacho kimeandikwa hapo, na amenukuliwa makamu wa rais Dr. Philip Mpango akisema tunawategemea wataalamu wetu watushauri kuhusu suala hili la uhimilivu na uendelevu wa mifuko ya hifadhi ya jamii. Hakuna mtu angependa kuona watu waliotumikia nchi hii wanaathirika kwa kukosa kiinua mgongo stahiki au pensheni zao. Ni sehemu tu ya kile ambacho alikieleza katika hotuba yake ya maadhimisho ya kitaifa jana yalifanyika kule Arusha ya siku ya wafanyakazi. Hilo ndio kubwa katika gazeti hili la Mwananchi. Zipo taarifa nyingine ikiwemo thamani ziara ya Rais Samia nchini Uturuki, utaipata hapo. Mpina asema sijaenda bungeni kucheza disco na mawaziri. Ni miongoni mwa yale ambayo yapo hapo. Upande wa Zanzibar, Zanzibar yatenga shilingi bilioni 34 ikiwa ni nauli kwa wafanyakazi, na shirikisho la vyama vya wafanyakazi Zanzibar ZATUC lenyewe limewasilisha changamoto 8 mbele ya Rais Samia, kumradhi, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, likiomba masuala kadhaa. Lakini Chadema yahitimisha kilomita 167 za maandamano na hoja 4.
Haya, umeona habari kubwa hapo ni kuhusiana na nyongeza ya mshahara na kikokotoo bado bado. Ehe, kwa hiyo mambo yako hivyo. Ilikuwa ni mara moja tu mwaka wa fedha 2021/22 ndio mwaka ambao Rais Samia Suluhu Hassan alitangaza nyongeza ya mshahara kwa asilimia 23 kwa kima cha chini cha mshahara. Jambo ambalo lilifanyika baada ya kupita miaka 7 bila kufanyika hivyo, kwa sababu katika maeneo mengine tumeshuhudia kila mwaka kutokana na kuongezeka kwa gharama za maisha na mambo kubadilika, basi angalau kunakuwa na ile nyongeza ya mshahara kila mwaka, annual increment.
Annual increment.
Kwa hiyo kabla ya Rais Samia Suluhu Hassan wa mwisho kufanya hivyo alikuwa JK. Ikapita takriban miaka 7 bila nyongeza yoyote ya kila mwaka ya mshahara, lakini alifanya hivyo Rais Samia Suluhu Hassan kwenye mwaka wa fedha 2021/22, 22, 23, 23, 24, lakini sasa hivi 25 na kuna 2024 25 bado kumekuwa na subra hiyo ya wafanyakazi kusubiri kuona ni kwa namna gani ambayo mishahara itaongezwa. Lakini kuna swala pia la kikokotoo ambalo limekuwa mjadala mkubwa, hasa namna ambavyo fedha ambazo wastaafu wanapewa zinaonekana hazitoshelezi. Kwenye swala la kikokotoo, wakati mifuko ikiwa mingi mingi kidogo kabla ya mifuko yote yanayoshughulikia mafao ya watumishi wa umma kabla haijaunganishwa na kuunda PSSSF, mafao ya ilikuwa inatolewa kwa mkupuo asilimia 50 ya mafao yako, alafu hizo nyingine zinazobaki basi unapewa kidogo kidogo.
Zinapewa kwa kila mwezi,
Baadaye ikapunguzwa ikawa asilimia 25. Baada ya watu kupiga kelele tena ikaongezeka kidogo ikawa asilimia 33.
ikaongezwa kiasi.
Sasa hiyo asilimia 33 na hii nyingine ambayo watu wanapokea kila mwezi ambayo bado pia hata kuipata kwake michakato inakuwa mirefu, inaonekana kwamba ni mwiba mkali kwa wastaafu. Kwa hiyo swala la kikokotoo na nyongeza ya mshahara imekuwa na ajenda kubwa mbili ambayo ilikuwa nasubiri tamko jana, lakini tumeona bado bado kama ambavyo pia inaandika gazeti la Mwananchi.
Haya, kuvuta subira ndilo ambalo jambo lililoelezwa. Kutoka Mwananchi tugeukie gazeti lingine katika ukurasa wa mbele wa Nipashe.
Haya, gazeti la Nipashe tuangalie habari kubwa. Mei Mosi, nuru mpya kikokotoo na nyongeza ya mshahara. Mpango asema serikali imesikia. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar yaahidi kutatua kero za wafanyakazi kwa wakati. Inaendelea zaidi katika ukurasa wa pili na wa nne. Wananchi watolewa hofu uchaguzi wa serikali za mitaa. Bei ya mafuta na petroli ya paa diesel ya shuka. Na utapata taarifa nyingine kwenye gazeti hilo la Nipashe. Lakini afya ya akili ni tishio kwa vijana na watoto kule visiwani Zanzibar. Na iko taarifa nyingine, wanaojifungua watoto njiti kuongezewa likizo.
Angalau basi limekuwa moja kati ya mambo mazuri yaliyojiri katika sikukuu za Mei Mosi. Wananchi watolewa hofu uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumeiona pia taarifa hiyo ikiwa ni mwaka huu tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na kiu ya wananchi ni kuona uchaguzi unakuwa huru, wa haki na wa kuaminika. Mwaka 2019 mara ya mwisho kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa, zaidi ya 90% ya wagombea wa vile vyama vya upinzani, hasa vile vyama vikubwa vya upinzani walianguliwa. Kwa hiyo katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 tukapata zaidi ya 90% ya viongozi wa serikali za mitaa ambao walikuwa wanatokana na chama kimoja, na asilimia kubwa ya viongozi hao wakipita bila kupingwa.
Na makosa yale ambayo yalielezwa ni pamoja na mfano tu ujazaji wa fomu na makosa mengine ambayo yalionekana kwa mujibu wa kile ambacho kilitolewa maelezo, ndicho ambacho pengine kiliwakosesha ama kilisababisha kuenguliwa.
Sasa ndio Yaani kwa hilo kwenye kukosea kwenye kuandika, ukiandika chama cha bila kutenganisha chama na cha, yaani ukaziunganisha unajua hilo ni kosa.
Inakuwa inahesabika kama ni kosa la
Kwa hiyo wewe ustahili kuendelea ila kuondolea sifa.
kuondolea sifa za kushiriki.
Sasa ni mambo ambayo kwa kweli yalishangaza wengi, lakini sasa tunaona kuna utashi. Utashi ni jambo moja, na tumeona pia mabadiliko ya sheria yametokea, mabadiliko pia ya uendeshaji wa uchaguzi yametokea. Sasa tume ya uchaguzi itakuwa na jukumu la kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa badala ya TAMISEMI kama ilivyokuwa hapo awali.
TAMISEMI.
Kwa hiyo tunatarajia mabadiliko pia kwenye masuala makubwa matatu ambayo ndio yanafanya sasa uchaguzi uitwe uchaguzi: uhuru wa uchaguzi, kuaminika kwa uchaguzi na haki kwenye uchaguzi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo mimi mwenyewe na naamini pia hata wananchi wengi wanatamani kuyaona yakitokea kwenye uchaguzi huu na hata uchaguzi ujao mwaka 2025. Na taarifa nyingine pia utazipata hapo kwenye gazeti hilo la Nipashe. Na ndivyo ambavyo tunakamilisha kwa upande wa Nipashe. Tuangalie Habari Leo kubwa, mishahara kuongezwa kivingine.
TUCTA ya shukuru kuboreshwa maslahi, kikokotoo mbioni kupitiwa na wanaojifungua njiti, kicheko. Ndivyo ambavyo Habari Leo ikiandikwa katika habari yake kubwa hapa, na nukuu ikisema serikali imeendelea kuboresha maslahi ya watumishi wa namna nyingine, ikiwa ni pamoja na kulipa nyongeza ya mwaka ya mshahara mwaka 2023 2024 shilingi bilioni 153.9 zililipwa, na mwaka ujao wa fedha serikali imetenga shilingi bilioni 150.87 kwa ajili hiyo. Ndilo kubwa katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini zipo taarifa nyingine pia hapo ikiwemo JKT kujenga viwanda kuchakata mazao, lakini kigoda cha Karume kuzinduliwa mwezi ujao. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuanza kulipa shilingi 50,000 za nauli. Dr. Mwinyi atangaza neema ya mafao, asifu ongezeko la ajira. Lakini ipo taarifa ikisema serikali yavuna bilioni 426 katika masoko ya madini. Masauni ya ahidi amani na utulivu kupiga kura. Watumishi matatani, tumbaku ya magendo na wabunge wataka utafiti zaidi katika madini.
Haya, na hili la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuanza kulipa 50,000 kwa wafanyakazi. Ametangaza neema hiyo Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini pia akasifu swala la ongezeko la ajira. Kwa hiyo haya ni matunda ya uongozi bora, ni matunda pia ya kukua kwa uchumi. Unajua moja kati ya vitu ambavyo vinalifanya taifa lionekane kwamba linakuwa kiuchumi na linatumia vizuri rasilimali zake ni pale ambapo wananchi wananufaika kwa namna moja ama nyingine, wanasema na keki ya taifa. Libya wakati wakiwa kwenye hali nzuri sana ya kiuchumi, kulikuwa kuna vitu kama hivyo ambavyo wananchi wanafanyiwa na serikali yao. Kuna kwa mfano mtu anayeoa kuna kiasi cha fedha anapewa. Kuna mataifa mengine mtu akipata mtoto kuna ruzuku kidogo anapata. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa rasilimali tulizonazo inawezekana kabisa sio kufanyika, sio tu kwa upande wa Zanzibar, lakini pia kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla wake, kwa maana ya kwamba tukiwa vizuri katika uzalishaji, kwenye ukusanyaji wa mapato na kuzisimamia vizuri rasilimali zetu, zinaweza zikatupa nafasi ya serikali kutoa fursa kama hizo kwa wananchi.
Pamoja na yote hayo, nadhani pia swala la uadilifu ni miongoni mwa vile ambavyo vinapaswa Kuwa vya msingi, sababu mipango na mikakati inaweza ikawa sawa, lakini katika utekelezaji
Ukwasi wa nchi usiingie kwenye mifuko ya watu wachache
kwa hivyo vyote vikiwa vinategemeana, basi ni jambo la msingi kufanyika.
kabisa.
Haya, kutoka Habari Leo tugeukie gazeti lingine katika ukurasa wa mbele. Nini ambacho kimeandikwa ndani ya Majira kubwa ni kuhusu nyongeza ya mshahara. Mpango asema mama atasema jambo hivi karibuni, ndilo ambalo limeandikwa katika gazeti hili la Majira, na asema ni endapo hali ya sasa itadumu. Asema serikali imeendelea kuwapandisha vyeo watumishi hadi kufikia 81,515 kwa mwaka 2023 2024.
Haya, Masauni na IGP Wambura waahidi uchaguzi huru. Sasa unajua moja kati ya idara muhimu kwenye swala la uchaguzi ni polisi au tuseme wizara ya mambo ya ndani ya nchi kwa ujumla wake. Kwa hiyo wameeleza utashi wao kwamba watasimamia uchaguzi uwe huru, wa haki na wa kuaminika, ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu pamoja na uchaguzi mkuu mwakani. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti la Majira. Lakini serikali yapokea hoja ya kikokotoo ya wafanyakazi. Umeona pia kuna moja kati ya bango ambalo limetrendi sana lilikuwa linaeleza kuhusu kikokotoo, wale bwana wako Mtwara huko, wale watu si chama gani kile cha wafanyakazi wanasema kwamba uzima na mauti ni majaliwa ya Mungu. Tupewe hela zetu tukafie mbele. Tupewe hela zetu zote tukafie mbele. Zile hela za mafao bwana, tupewe hela zetu zote bwana, sisi tukahangaike nazo huko mbele. Lakini wengine wakawa wanasema, kuna bango lingine nilisoma likawa linasema kwamba swala la kikokotoo ni mwiba, ni pressure, ni kisukari, linatufanya sisi wastaafu ni fumbo na vitu kama hivyo.
Ni fumbo.
Nafanya sisi, kuna maneno mengi mengi pale, inafanya sisi wastaafu tushindwe kuwa na umri mrefu. Kwa hiyo tunaomba tupewe mafao yetu ili tuweze kuwaona wajukuu zetu. Kwa ni vitu ambavyo wengine pia wameona namna ambavyo yale maneno yanafurahisha, lakini maneno ambayo yanabeba hisia za wananchi, hasa wafanyakazi ambao wametumia muda wao mwingi maisha yao kuitumikia nchi hii. Kwa inabidi iangaliwe namna bora. Kama kila mmoja anayezungumzia analalamikia jambo hilo, basi inabidi sasa kuwe na mkutano mwingine tena, kwa sababu wakati mabadiliko haya yanafanyika ilielezwa kwamba ule utatu unaounda unaojadili masuala ya wafanyakazi ama maslahi ya wafanyakazi uliketi. Nazungumzia shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA, nazungumzia chama cha waajiri ATE pamoja na serikali yenyewe.
Tukta, ate.
Sasa kama walikaa na wakasema kulikuwa na ushirikishwaji na maamuzi yakawa ni haya ambayo watu wengi wanalalamikia, basi inabidi wakae tena, ikiwezekana waongeze ushirikishwaji, kuwepo na wadau wengine ambao watashiriki katika huo mjadala mkubwa ambao sasa utaamua mustakabali wa wastaafu wa nchi hii. Kwa hiyo ni jambo la kulitazama kwa makini kwa kweli, kwa sababu limekuwa gumzo na limekuwa ni mjadala mkubwa, na sio tu kwa kipindi kifupi, kwa muda mrefu sasa limekuwa likizungumzwa. Tukamilishe sasa na gazeti la Uhuru. Serikali ya shusha presha watumishi, Rais Samia atangazwa mfanyakazi bora, Rais Mwinyi awapa faraja wafanyakazi, uchaguzi kuwa huru na wa kidemokrasia, maneno ya Hamad Masauni, waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Mvua kubwa na upepo mkali inatarajiwa. Anasema pia kutakuwa na mgandamizo wa hewa. Kwa hiyo watu wanaokaa ukanda huu wa pwani, Dar es Salaam, Mtwara, Lindi, Tanga, Zanzibar, Mafia,
Hali ya mgandamizo mdogo wa hewa katika bahari
kabisa kutakuwa na mgandamizo mdogo wa hewa.
wa hewa.
Kwa hiyo watu wachukue tahadhari na watu waendelee pia kufuatilia taarifa ambazo zinatolewa na mamlaka ya hali ya hewa. Kwa hiyo hiyo hali pia itasababisha mvua kama wanavyosema, mvua za hapa na pale. Kwa hiyo hata watu ambao wanaishi maeneo korofi, maeneo ya mabondeni, wanaweza wakatafuta sehemu ya kukaa. Haya, Kisebengo kortini akidaiwa kusafirisha dawa za kulevya.
Kisebengo.
Kisebengo. Wizara na kampuni zatiliana saini makubaliano ya uendeshaji wa meli.
Naam, na ndilo gazeti ambalo tunakamilisha nalo.